Kasmuel, hizo nywele utafunga na cling file. Especially ukikuja kwa watu kama mimi. Wenda wazimu, watu wako na punguani kidogo. Personally, I will shave you. Tulikutuma lini, wapi, saa ngapi? We jitetee peke yako. Sawa? Oh, youth wamesema ulikuwa nao wapi? Uliita rally gani wakakubali? Wacha kuweka maneno kwa midomo ya watu. Ukiingia kwa shimo, kwa kichaka, ingia solo na mbogi yako imejaa njaa. Okay?
Mtu nyota ilikuwa imeng'aa. Kama kuna mtu alikuwa na Gen Zs kwa fingertips.
Yes.
Kama kuna jamaa karibu niseme chokehold, but you understand what I'm trying to say.
Pause.
Ilikuwa Kasmuel.
Yeah.
Kasmuel alikuwa umesema ati alikuwa anaitwa nani?
Ah, no, wasi walianza kumuita Baba sijui nini.
Baba mdogo? Kidogo kidogo tukaanza kuita Martin Luther, si Martin Luther.
Ilikuwa Martin Luther juu ya masuti.
Martin Luther, sijui masuti nini.
Na hiyo kati yake ya nywele.
Na mimi jana niliona akifanya kitu fulani kwa social media na tu vijana, uto tu vijana tunakaa tuko njaa.
Hao wamepigwa kapiti.
Ni no, wanangoja kupigwa.
Yeah, hawajadishi bado.
Buda, nilikwambia hii life unaweza fanya makosa tu moja hivi ikutoe timing nyingine, si mchezo sana.
Yeah. 'Cause mi nakwambia ile vile alikuwa anapiga suti, venye nywele ameseti, vile alikuwa anaingia.
Right guys, welcome back to our YouTube channel. Na unajua mimi nasemanga kitu moja, kuna watu wenye they don't like kuwa betrayed, especially Kenyans. Alafu not only Kenyans, especially the Gen Z. So kuna huyu alikuwa anaitwa Makaure. The guy was one of the most loved people in Kenya, unaona, kwa sababu alikuwa anaongelelea the right of the people. Alikuwa anaongelelea wa Kenya manze kwa interviews nini nini. Because one of the watu walikuwa wanamuita Tom Mboya, Martin Luther King because he was always fighting for the people. Alikuwa anaenda pale demonstration and so on and so forth. But all of a sudden, oh, sijui ameingia kwa party ya ODM mara oh, sasa is even supporting the president, the same person who he was against, the same person. Unajua it's crazy manze. So Kenyans were they're crazy about this thing, they are very angry. Kwa hii story, huyu ni mtu mwenye sahi hata maandamano akienda anatolewa mbio kwa sababu Kenyans don't love people that betrayed them. And this guy had a very nice future. Angeendelea venye alikuwa anaendelea, this guy could have been a big leader in Kenya. Hata particular this time yenye watu wana support Sifuna sahi angekuwa part of that team. But because alitusaliti, now it's crazy, people are always against him every time. Haizi ongea hata mbele za watu kwa sababu you'll always be sent off unless alipe watu wamsikie. Listen to more reaction, then we'll come back and talk more about it. Don't forget to like, don't forget to subscribe.
Let me address Kasmuel. Let me address huyo Kasmuel. Kasmuel, unaona hiyo mbio umetolewa town? Eh? Hiyo mbio umetolewa huko kwa protest za End Femicide. Bado. Bado. Umeona Kenya wanawake wamefanya. Kwanza wamewacha protest. Let me tell you, they were in the middle of a protest. And end femicide is something which is in our hearts because we have got sisters, we have got, you have got a girlfriend, you have a mother. So it is something which is so dear to us. It should be dear to everybody. So it is not a joke protest. You see protest ya economy, hiyo ni protest ya life. Although the economy is also a protest of our own lives, but that one is directly affecting people's lives. Now, Kasmuel aende pale apate wanawake wana protest, alafu yeye anataka kuingia kwa hiyo protest. Those are the reports. Wanawake wakafanya hivi. Wenyewe wanawake wa Kenya. Salute, salute. Wanawake waliacha protest, wakasema huyu mtu atoke hapa kwanza. Let's now protest, huyu atoke kwanza, tuendelee na maneno ya femicide because watu wamechoka. Kasmuel, go to your masters and tell them watu wamechoka bro. Yeah, people, watu wamechoka, people are tired. Go.
Raila aliacha hizi mang'ombe kwa broad based. Saa hii wamekuwa wajinga zaidi. Kila mtu njaa yake na mtuma aende wapi, akule wapi, akone nani, eh? Na niliwaambia kwanza mnipatie Kasmuel kwa nini hiyo siku ya na Majembe na Mbavu Destroyer wanapigana. Nataka Kasmuel kwa ring. Design nachukia huyu jamaa hata sidhani round 1 atakuwa anapumua. Acha niwaambie tu kweli. Kasmuel na hiyo maisha na hiyo life yake mbovu hiyo. Ati sijui
Brother SB4,
ati nini spirit ya Raila Odinga ati sijui ati inaweza kuwa kwa Edwin Sifuna aje.
you are the mother You are the mother Brother SB4.
Eh?
You are the mother season.
Kasmuel na hiyo line yenye unakuanga nayo kwa nywele na hiyo manywele zako hizo wewe.
I love you so much. 100 yeah, 100 times.
Hebu sikia.
Confuse Kasmuel. Kasmuel pia ule kijana ameconfuse juu alitoa watoto university wakaenda na maandamano. Watu wengi walikufa. Yeye msaliti, yeye ameenda kutafuta pesa. Leo unaona hata kama kuna jua akona koti moja tu. Koti ikiwa kuna jua, kuna baridi ni koti. Na kuchana nywele ni kama mwanamke. Mwanaume gani anachana nywele? Mwanaume gani anachana nywele? Wewe mwenyewe hata mtu anacheza unaona kichana nywele. Mwanaume nywele inakaa hivyo. Ukisapata mwanaume ule jamani mwanamke alidanganya. Mimi nakumbuka huyu kijana kama kuna hoja kadogo hivi alikuwa anaongea, tumesimama tunamwangalia huyu jamaa anaongea nini? Alafu anasema hawezi piga siasa na njaa. Ukijua hawezi piga siasa na njaa, kwani kuna mtu alimtuma? Hata sisi tunakujanga hapa, kuna mtu anakutoa kwa nyumba yako kuja ongea Jacaranda. Ukijua uko na njaa huwezi pata energy ya kuongea, kaa kwako. Kaa kwako.
I have never discussed personalities, but today I'll discuss Kasmuel. And I'll tell Kenyans, when the Gen Z protests were happening, Kasmuel became a dead boy walking. That is one thing that people have never appreciated. At one point, the police literally targeted only Kasmuel. And he was going to be arrested and he would never have been seen again. You remember him running across Nation Center. And the people he was fighting for started ridiculing him, wakimchekelea wakisema ati ni kamuoga kamepotea. They wanted him to be so loyal to them and not be loyal to himself. I think the first level of loyalty we owe to ourselves is to protect our own lives. And that young boy decided to protect his own life. He owed a duty of care to himself before he owed a duty of demonstrating for you Kenyans. And when it got to a place when this boy, it was clear that he had to hide from him, switch off his phone and do all those things. Raila Amolo Odinga, awe na weaknesses zake, took that boy and hid him under his shoulder. It was the only way that boy survived. Alimficha ndani ya ODM. Kasmuel went into ODM to be alive. That boy would not have seen his 27th birthday. I have had conversations, very deep conversations with that boy. And when he went to ODM, all the people from whom he had gone on the streets, taken tear gas, been chased by the police, threatened, had to hide his phone, all of them called him Kasaliti. Now, he was there to save his own life. Now, at the time when he was ready to leave ODM, because he has been ready all along, ODM was telling him, we saved your life when it mattered. So if he leaves ODM, he's going to be told he has betrayed the party that saved him from this killer regime. Kenyans are not grateful to the people who fight for them. That I have.
Unajua there are so many rumors on why this guy chose that path. Kuna so many stories about it. Kuna wale wenye wanasema, oh, sijui it was not his fault. His life was at risk, so he had to join the other team to safeguard his life. And of course, partly pia ukisikia hizi stories, some make sense kwa sababu manze, unajua your life comes first manze, and nobody wants to die young, especially, unaona. This guy actually don't even have a family. But again, si ati najaribu kumtetea manini, kwa sababu there's always a way you can just keep quiet. Kama your life is very dangerous but you know what is right, you can always keep quiet na you will still be safe. Nobody kills someone who is quiet. Hata kama sijaona mtu ameabductiwa kwa kunyamaza. People are always abducted because wameongea something bad about the government. So he had an option of keeping quiet. Hata kama watu wangemuuliza why he's not speaking, obvious angekuwa amenyamaza and it could have been safe for him. But the fact that he joined the other team na akakuwa na support the president, that actually means that this guy went there because of money.
Si ndio? Ama you tell me your opinion down there in the comment section, what you think about this story. And of course, don't forget to subscribe, don't forget to like, and also don't forget to share this video. And if you want support, that is my till number 3652967. See you in the next video.